Naam, mtazamaji, bila shaka ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 2022, tunakaribisha tena kwa mara nyingine katika mahojiano ya moja kwa moja katika ukumbi wetu wa Okoa Mombasa, ambapo kama ilivyo desturi, kama ilivyo ada, huwa tunapata nafasi ya kuweza kuzungumza na watu tofauti tofauti wenye tajriba tofauti tofauti, wanasiasa, wafanyi biashara, wanasheria na mwananchi wa kawaida, ili kuweza kuzungumzia masala ambayo yanaweza kuathiri wakazi wa Mombasa, pwani kwa ujumla na Kenya kwa ujumla. Ni vuguvugu ambalo lilianza mwaka 2019, takriban miaka mitatu sasa hivi, na chanzo cha vuguvugu la Okoa Mombasa ni masala ambayo yamekuwa yakijitokeza katika kaunti ya Mombasa na pwani nzima kwa ujumla, madhila ambayo Wakenya wamekuwa wakipitia, madhila ambayo wakazi wa Mombasa wamekuwa wakipitia, ukosefu wa kazi, ukosefu wa maisha mazuri, ukosefu wa kila aina ya vitu ambavyo vinatakana viwe bora kwa mwananchi wa kawaida, lakini imekuwa tatizo kwa wakazi wa Mombasa. Vuguvugu la Okoa Mombasa ni vuguvugu ambalo halijihusishi kwa njia yoyote na makundi ya kisiasa ama vyama vya kisiasa wala mwanasiasa wala kujihusisha kumpigia debe mwanasiasa yoyote, hususan wakati huu ambapo tunaelekea katika uchaguzi mkuu. Kufanya mahojiano ya moja kwa moja na mbunge wa Mvita Mheshimiwa Abdulswamad Shariff Nassir, ambaye pia ni mgombezi wa kiti cha ugavana katika kaunti hii ya Mombasa kupitia muungano wa Azimio, chama cha ODM. Tutakuwa naye hapa moja kwa moja tuweze kuzungumza kinaga ubaga hali halisi ya kaunti ya Mombasa na pwani kwa ujumla. Ni mahojiano ambayo tumeweza kuiandaa tokea kitambo. Tumekuwa tukiwaalika viongozi mbalimbali na tumeweza pia kualika wanasiasa mbalimbali, lakini kuna wale ambao wamefika bila sababu, wamefika na sababu, kuna wengine hawakufika bila sababu. Kwa hiyo ni changamoto ambazo tunaweza kukutana nazo, ni changamoto ambazo tunaweza kupambana nazo katika ukumbi wetu wa Okoa Mombasa. Kwa hiyo mtazamaji, siku ya leo tutakuwa na nafasi ya kuweza kuzungumza na mbunge wa Mvita ambaye pia ni mgombezi wa gavana wa kaunti ya Mombasa, Mheshimiwa Abdulswamad Shariff Nassir. Wakati wowote kutokea sasa tutakuwa tuko naye na tutaweza kuzungumza mengi ambayo yanahusu kaunti ya Mombasa. Unayo nafasi katika ukumbi wetu wa Okoa Mombasa Facebook Live, unayo nafasi ya kuweza kuuliza swali endapo na maoni, endapo una changizo yoyote, una nafasi ya kuuliza moja kwa moja kupitia ukumbi wetu, na pia nitakupa nafasi ya kuweza kujua zile kumbi za Mheshimiwa Abdulswamad Shariff Nassir, ambapo Facebook endapo unataka kumpata moja kwa moja, ni mahojiano ambayo pia yatakuwa yanaenda moja kwa moja kupitia ukumbi wake wa Facebook, ambapo ukimtafuta Facebook kule na Abdulswamad Shariff Nassir, YouTube unampata AS Nassir, na pale Twitter unampata A_S_Nassir. Unaweza kumpata moja kwa moja na kumfuatilia moja kwa moja endapo na swali, endapo na maoni, endapo na changizo, basi moja kwa moja unaweza kumuuliza mheshimiwa, nasi bila shaka tutakuwa tunaweka moja kwa moja hewani. Kwa hiyo mtazamaji, siku ya leo ni nafasi yako, ni nafasi ya wewe mkazi wa Mombasa. Mombasa imekuwa ikishuhudia mengi sana. Tumekuwa tukishuhudia mambo ambayo hayapendezi. Mombasa sasa hivi wenyewe wanasema Mombasa imekuwa gofu sasa hivi, si mji wa kuishi tena. Watu wanaokimbia Mombasa, mji ambao ulikuwa mji wa furaha, mji wa starehe, mji ambao ukija unasikia raha, lakini sasa hivi ukiingia unakaribishwa na mahame ya majumba, unakaribishwa na mahame ya duka ambazo hazina bidhaa, unakaribishwa na hospitali ambazo zina changamoto, unakaribishwa na kila aina ya vituko ambavyo havikuwa vinatarajiwa kutokea katika kaunti hii ya Mombasa. Moja kwa moja tutakuwa naye mheshimiwa na atakuwa anatupatia uwazi, ama pengine yeye atakuwa anatupatia taswira yake ya jinsi mambo yatakavyokuwa, picha yake ya jinsi yeye amejiandaa endapo atakuwa gavana wa kaunti ya Mombasa, atakuwa amejipanga vipi kwa wakazi wa Mombasa ambao sasa hivi wanalia njaa, atakuwa amejipanga vipi kwa wakazi wa Mombasa ambao sasa hivi hawana kazi, atakuwa amejipanga vipi kwa wakazi wa Mombasa ambapo Wamekuwa na hali duni ya kimaisha. Bila shaka Mheshimiwa Abdulswamad Shariff Nassir atakuwa anatueleza moja kwa moja katika ukumbi wetu siku ya leo. Wakati wowote kutokea sasa atakuwa na wasili na tutakuwa tunaweza kupata taswira kamili ya hali ilivyo. Lako wewe mtazamaji, lako wewe msikilizaji, siku ya leo ni kuweza kufuatilia mdahalo huu kwa makini, kuuliza swali lako, nasi bila shaka tutakuwa tunalipaza hewani moja kwa moja siku ya leo. Ukumbi ni wa Okoa Mombasa, vuguvugu ambalo liliweza kuanzishwa na mashirika tofauti na wananchi tofauti, madereva, wale wamama kule mtaani wauza mboga, wale vijana wa bodaboda, ndio waliweza kuanzisha vuguvugu hili baada ya kuona hali inakuwa ngumu katika kaunti hii ya Mombasa. Kaunti ya Mombasa ni kaunti ambayo Mungu aliweza kuijalia sana sana bahari. Tunayo bandari katika kaunti hii ya Mombasa ambayo ndio imekuwa kitega uchumi kikuu katika kaunti hii ya Mombasa na pwani kwa jumla. Tuna njia za utalii katika kaunti hii ya Mombasa ambayo imekuwa pia kitega uchumi kwa ujumla, Mombasa na pwani kwa ujumla. Bila shaka siku ya leo tutakuwa tunajua haya yote. Je, Mheshimiwa Abdulswamad Shariff Nassir amejipanga vipi? Je, Mheshimiwa Abdulswamad Nassir ana mikakati gani ya kuondoa ile dhana ambayo sasa hivi Mombasa imekuwa gofu, ili tuweze kuregesha huu mji jinsi ulivyokuwa hapo awali. Hapo jana tulikuwa tuwe na mahojiano ya moja kwa moja na mgombea wa ugavana kupitia muungano wa Kenya Kwanza ambaye ni Hassan Omar Sarai, lakini kwa bahati mbaya ama nzuri akaweza kukosa kufika, na bila shaka panapo majaliwa tutaweza kuandaa mahojiano hayo moja kwa moja ili tuweze kumsikia naye ni yepi ambayo atakuwa ametupangia na ni yepi ambayo atakuwa amempangia mkazi na mwananchi wa Mombasa. Lakini hii leo tutakuwa naye moja kwa moja mgombea wa ugavana kupitia muungano wa Azimio, chama cha ODM, Abdulswamad Shariff Nassir. Lako wewe sasa hivi mtazamaji ni kuweza kuhakikisha tu kwamba unafuatilia kwa karibu na kuweza kuhakikisha kwamba unauliza swali lako. Wewe ndio mkazi wa Mombasa, wewe ndio unafanya hii Mombasa kuwa kama ilivyo. Wewe ndio utabadilisha Mombasa, si Mheshimiwa Abdulswamad, yeye gavana mmoja peke yake. Lakini sisi kama jamii, sisi kama wananchi ndio tunaweza kubadilisha Mombasa yetu na kuiona Mombasa inakuwa bora, si bora Mombasa tu, lakini tunapata Mombasa bora ambayo inaweza kumuaccommodate yoyote ambaye atakuwa anaishi katika kaunti hii ya Mombasa. Mombasa ndio kitovu cha pwani, tunaweza kusema hivyo kwa sababu yote yanayotokea, ukiangalia kaunti ya Kwale kwa njia moja ama nyingine inaegemea upande wa kaunti ya Mombasa. Ukiangalia kaunti ya Kilifi vile vile inaegemea kaunti ya Mombasa. Taita Taveta inaegemea kaunti ya Mombasa. Tana River inaegemea kaunti ya Mombasa. Lamu zote zinaegemea kaunti ya Mombasa. Kwa hiyo tutaweza kujua jinsi gani hali ilivyo. Tumeweza kushuhudia masala ambayo yamekuwa jitokeza wazi sasa hivi. Tunalizungumzia swala la SGR. Ni swala ambalo limekuwa likigonga vichwa vya wengi, likigonga vichwa vya habari. Je, jinamizi hili la SGR limekuja Mombasa kuweza kutujenga ama kutuangamiza? Tutazungumzia masala ya bandari, tuweze kujua je, bandari itaweza kutusaidia sisi kama wakazi wa Mombasa ama hali itakuwa kama vile tunavyosoma kwenye magazeti, vile tunavyotizama kwenye runinga ama vile tunavyosikia. Tutaweza kuzungumzia masala mazima ya usafiri. Hadi kufikia sasa kuna familia nyingi sasa hivi tunaweza tukasema wamerudi mashambani kwa kuwa hali imekuwa ngumu. Madereva, hali ya usafiri sasa hivi hakuna tena madereva. Hakuna ile nafasi ya kwamba ukienda ukisafiri kuelekea Nairobi, ukifika Sultan Hamud utaweza kusimama na kuweza kupata kikombe cha chai na ukaona magari yamejaa pale. Sasa hivi hakuna picha kama hiyo. Hakuna vile unaweza kutembea, utaweza kufika sehemu kama Voi uweze kupata madereva angalau zile nyumba za kulala almaarufu kama guest house upate zimejaa watu, labda utapata sasa hivi hamna. Yote imekuwa changamoto na wengi wanasema kwamba ni hali halisi ya jinsi ilivyo katika masala mazima ya SGR, na ni swala ambalo limekuwa linazungumzwa na wanasiasa wetu wakifika katika kaunti hii ya Mombasa wote Wagombezi wa urais kupitia vyama vyote, wagombezi wa gavana katika kaunti ya Mombasa, wote wanalizungumzia swala hili. Swala la bandari viongozi wengi wamekuwa wakilizungumzia. Tunataka kujua, labda tuweza kupata kujua zaidi kutoka kwa mgombezi wa ugavana katika kaunti ya Mombasa, Mheshimiwa Abdulswamad Shariff Nassir. Je, pengine yeye kama mbunge ambaye ameongoza kwa takriban miaka 9 na inaelekea miaka 10 sasa hivi eneo bunge la Mvita, je, ana siri gani? Pengine ashawahi chungulia mkataba kati ya taifa la China na taifa la Kenya kuhusiana na swala zima la bandari ya Mombasa? Tutaweza kuangalia mengi, tutaweza kuzungumza mengi na Mheshimiwa Abdulswamad Shariff Nassir atakapowasili wakati wowote kutokea sasa. Dakika ndio hizo zinazidi kuyoyoma, mtazamaji. Endapo na swali, endapo na maoni, basi bila shaka utaweza kuuliza moja kwa moja wakati wowote mheshimiwa atakapowasili, na tutakuwa tunaanza mazungumzo yetu moja kwa moja ili tuweze kuyapata haya maneno kinaga ubaga ya jinsi mambo yalivyo. Mombasa ndio hiyo tunavyoiona, si Mombasa tena, imekuwa Mombasa gofu. Kazi hamna, ajira za kina mama, kazi wa kina mama hamna. Sasa hivi imekuwa ni mguu niponye kwa kila mmoja. Imekuwa sasa ni kubahatisha. Tunaishi yale maisha, wanasema maisha ya kichochole sasa hivi, sio yale maisha ambayo yalikuwa zama zile. Kila mmoja utakayempata sasa hivi yuko mbioni na hajui zile mbio mwisho wake ni wapi. Kaunti zote za pwani zikiwa ndio tegemeo kubwa ni Mombasa. Maeneo bunge yote sasa hivi inakuwa changamoto kumpata mkazi ambaye anatoka Likoni avuke asubuhi. Anavuka kweli, lakini hajui anaenda wapi. Wengi utakutana nao pengine wakitoka Jomvu, wakitoka Changamwe, eneo la Kibarani, wanakuja mjini lakini hawajui wanakuja kufanya nini. Wengi utawapata wanatoka Nyali, wanavuka Nyali Bridge, wanaenda mjini lakini hawajui jioni wanapeleka nini mezani. Kuna familia zinategemea, kuna watoto, kuna mke, lakini kwa mzee akifika nyumbani anaulizwa umeleta nini, lakini kulingana na ile hali ngumu, maisha magumu, changamoto ambazo tunakumbana nazo katika kaunti ya Mombasa, inakuwa inasababisha paka ndoa zingine zimevunjika. Nakumbuka wakati mmoja katika pitapita zetu kitembea katika sehemu ya Changamwe kule, pata malalamishi kama hayo. Mama anasema sasa hivi bwana, siko tayari mimi, bora niende zangu kwetu, babangu yuko hai, mama yuko hai, bora nikakae tu na wazazi wangu ili maisha yaendelee. Kwa hiyo siku ya leo tutapata nafasi ya kuzungumza naye mbunge wa Mvita ambaye ameongoza kwa term mbili, ambaye kwa sasa anataka kuchukua nafasi ya gavana anayeondoka Ali Hassan Joho. Tutajua ametupangia nini sisi kama wakazi wa Mombasa. Tutajua ametupangia nini sisi kama wapwani, na tutajua ametupangia nini sisi kama vijana. Tutajua amepangia kina mama nini, na tutajua amepangia wakazi wa Mombasa nini. Mahojiano yatakuwa moja kwa moja katika ukumbi wetu wa Facebook vuguvugu Okoa Mombasa, na pia utapata nafasi ya kuweza kufuatilia moja kwa moja katika ukumbi wake Mheshimiwa Abdulswamad Shariff Nassir Facebook. Pale YouTube utampata kama AS Nassir, Twitter unampata kama A_S_Nassir, ili tuweze kuwa na mahojiano ya moja kwa moja na Mheshimiwa Abdulswamad Shariff Nassir. Wakati wowote kutokea sasa atakuwa na wasili hapa na tutakuwa tunazungumza naye moja kwa moja, tueleze mikakati yake ni yepi. Ukumbuke kaunti hii ya Mombasa ina wagombea zaidi ya watatu gavana ambao wameweza kujitokeza kwa kinyang'anyiro hiki, na kila mmoja katika ukumbi wetu huu tutapata nafasi aweze kujieleza, tutampa nafasi aweze kutupatia ile taswira yake, manifesto yake kwa wakazi wa Mombasa.
Tunataka kuona Mombasa bora, si bora Mombasa tu, lakini tunataka kuona Mombasa bora ambayo itakuwa inatusaidia sisi kama wakazi wa Mombasa. Wakati wowote kutokea sasa, Mheshimiwa Abdulswamad Shariff Nassir ambaye ni mbunge wa Mvita kwa muhula miwili, ambaye pia ni mgombezi wa ugavana kaunti ya Mombasa, atakuwa na wasili moja kwa moja tuweze kufanya mahojiano yetu siku ya leo. Wakati wowote kutokea sasa. Je, kama anavyosema Mombasa itakuwa gofu ama Mombasa ngofu, kweli Mombasa ngofu ama Mheshimiwa Abdulswamad na Shariff Nassir ataifanya Mombasa isiwe gofu? Tutajua moja kwa moja. Wacha tumkaribishe Mheshimiwa Abdulswamad Shariff Nassir, mgombezi wa ugavana kaunti ya Mombasa kupitia muungano wa Azimio, chama cha ODM. Karibu sana Mheshimiwa Abdulswamad Shariff Nassir.
Asante sana. Habari gani ndugu yangu?
Nzuri sana.
Mambo sawa sawa?
Alhamdulillah, tunashukuru.
Asante sana.
Moja kwa moja naona muda ndio huo. Sijui
Time ya yoyoma.
jam.
Utatusamehe kidogo, tumekuwa tuko mbio mbio. Yale ambayo kwamba tulikuwa tunadhania kumaliza wakati fulani haikuwezekana. Na muhimu zaidi nilisema ya kuwa nitafika na nimefika.
Tutalifanyaje ile swala la msongamano, mheshimiwa?
Lazima tuweze kuangalia njia nyingine, njia mbinu nyingine ambayo itaweza kuweko. Katika maeneo mingi ya dunia watu wanatumia water transport. Lazima tuanze kufikiria lengo hili ya kwa kwanza, ports, ferries and harbors ni kitu devolved, yani mambo ya ferry ni kitu ambacho kwamba kimeweza kuletwa katika serikali ya county. Jambo la ziada tunaweza kufanya ni kuangalia, je, katika maeneo kama haya ya Shanzu, maeneo ya Mshomoroni, maeneo mengine ya Jomvu, Changamwe, tunaweza kupata sehemu ambayo kutakuwa na kama ramp, watu waweze kufika pale, hususan abiria wa miguu kuanzia kwanza. Ya kwa mtu itakuwa ni rahisi zaidi. Akiwa mtu anataka kwenda Changamwe sasa hivi mpaka atoke Changamwe aingie mjini, akitoka mjini ikiwa anataka nia yake kwenda pande za Kisauni apite tena bridge, na ni rahisi, watu wanaweza kutraverse. Ni mambo yanafanyika katika sehemu nyingi za dunia. Ukiweka ile infrastructure tayari, unaweka ramp ambayo kwamba inaweza kutumika, unaweka sehemu ambayo kwamba kuna public utilities, vyoo, security lighting, unaweka maduka ambayo kwamba watu watakuwa na mambo kama haya, na all it takes kisha niweka hazina, kama vile umeweka stage na mwenye bodaboda, mwenye tuktuk, kila mmoja anafanya biashara yake vile inavyohitajika.
Asante sana. Moja kwa moja kwa mdahalo wetu siku ya leo, karibu katika ukumbi wa uvuguvugu la Okoa Mombasa. Hili ni vuguvugu ambalo limeshirikisha jamii, limeshirikisha watu tofauti tofauti ili kuhakikisha kwamba tunazungumzia masala mazima ya Mombasa. Na labda kwa faida ya mtazamaji aweze kujua Abdulswamad ni nani, amesoma wapi, na Abdulswamad amekuwa mbunge kwa mihula miwili. Siri ya kuwa mbunge kwa mihula miwili mpaka sasa hivi anaelekea gavana ni ipi?
Abdulswamad Shariff Nassir, tuweze tu baada ya yote hayo tuweze tu kufika katika yale ambayo kwamba ni muhimu zaidi. Abdulswamad Shariff Nassir ni yule ambaye kwamba amekuwa mtetezi katika eneo bunge kwa muda wa miaka 10. Na mimi nashukuru kwa sababu yale ambao yanayofanywa na Okoa Mombasa yanalingana na ajenda yetu ya kuwa ni lazima tuweze kufufua uchumi wetu, hamna njia nyingine, ni lazima tuweze kufufua uchumi wetu vile unavyoweza kustahiki. Miaka 10, mwaka wa kwanza tulipigiwa kura, mwaka wa pili watu wakajitokeza kwa wingi zaidi. Panapo majaliwa, siku ni 18 kutoka hii leo, tukiraukia kesho itakuwa imebaki siku 17. Nina imani ya kuwa watu watajitokeza kwa wingi zaidi, wapige kura kwa upande wenye ajenda, na baada ya miaka 5 hayo nitakuwa tumeweza kufanya lile linalohitajika. Nina imani ya kuwa kura zitakuwa nyingi zaidi tena. Na bila shaka tutaona yale ambayo kwamba tunataka kuyaona katika Mombasa hii.
Asante. Mheshimiwa, umekuwa mbunge kwa mihula miwili Na umekuwa miongoni mwa wale wabunge, kulingana na vile tulikuwa tunafuatilia, umekuwa miongoni mwa wale wabunge ambao wamekuwa wakipeleka miswada bungeni, kuchangia kwa wingi katika miswada, labda kupitisha sheria. Ni kitu gani ambacho labda sheria zipi ambazo unajivunia sasa hivi unaweza kusema kwamba mihula yangu miwili kuna sheria hii nimeipitisha ambayo imeweza kuwasaidia wakazi wa Mombasa, Pwani na Kenya kwa ujumla?
Kwanza kuna sheria kadhaa ambazo kwamba niliweza kuzipropose. Ya kwanza ni Kenya Merchant Shipping Act, kukataa that amendment iweze kufanywa ambao ilikuwa inajaribu kupeleka bandari kubinafsishwa chini ya usemi ya kuwa wanajaribu ku revive shipping line. Ni msimamo wangu tangu na pale mwanzo na ni msimamo wangu bado leo na kesho pia utakuwa msimamo wangu ni huo huo ya kuwa bandari yetu ikae iwe ni bandari yetu. Nashukuru sana, na licha ya kuwa iliregeshwa with presidential reservations, lakini still hata hivi tunavyozungumza haijaweza kutake effect kwa sababu ya yale ambayo kwamba tumeweza kuyafanya, na kuna baadhi ya mashirika yameenda kotini kuweza kuzuia masala haya. Pili, kuna jingine nililifanya ni hali ya kuhusiana na mambo ya uchumi. Haya ni mbili pia nilijaribu kuwataja sana. There was the amendment to the Energy Act ambao ni kwamba kwa ujumla kutokea katika mambo yako na hakuna alikuwa immediate na msimamo wangu lakini ikawa si jambo ambalo kwamba kwa sababu hiyo ndio ilikuwa maneno katika kupeleka agenda kwenda kwenye presidential reservation ikafungiwa, lakini wakati nilipokuwa mbunge ilipitishwa na bunge, ikapitishwa na Senate level mpaka ikafika kwa rais. Ya tatu ambayo kwamba niliweza kuipropose pia ni COVID 19, wakati wa COVID, wakati tuliposema ya kuwa watu wanafanya quarantine si lazima waende katika zile quarantine centers which were being considered mambo ya kini. Kulikuwa kuna mambo opening up of the economy, motions regarding mambo ya kazi mitaani. Unaona vijana wanafanya kazi katika mitaa, lakini kuna watu ambao kwamba waliwasukuma yale mambo katika bunge. And kuna mambo mingi, mambo mingi, lakini a huge percentage, asilimia kubwa ya wakati wangu pia vile vile ilikuwa ni kupigania uchumi wa Mombasa kulingana na athari ya haya mambo ya SGR na haya mambo ya port, kupeleka hizi directives vile zilivyo. Na nashukuru Mwenyezi Mungu, I think ilikuwa ni siku moja kabla ya mwisho wa mimi kuwa mbunge nilimaliza ripoti yangu, and I think if including organizations kama nyinyi right now, because imepitishwa na bunge lote, my recommendations ni jambo ambalo munaweza kulifuata and you can have a legal basis to actually assist in following up, kwa sababu ni kitu ambacho kwamba nilihakikisha bunge zima limeweza kuidhinisha na kuipitisha. It's been a very very long journey. Kuna watu wengi na ikiwa tukiwa tunaendelea nitakuonesha makaratasi, contracts walioweza kusign hawa mabwana, nani alosign hizi karatasi, hatma yao kisheria ni ipi, na sababu gani Mombasa ipo pale ilipo kwa sababu ya greed, tamaa kwa lugha ya Kiswahili, ya watu wachache.
Na mtazamaji, nafasi ni yako pia kuweza, endapo utakuwa na swali, endapo utakuwa na maoni, unaweza kumuuliza Mheshimiwa Abdulswamad Shariff Nassir moja kwa moja. Siku ya leo tuko naye hapa, mbunge wa Mvita kwa mihula miwili, ameweza kuelezea yale ambayo alifanya akiwa mbunge na anaendelea kutekeleza, na kwa sasa hivi ameamua kwamba ubunge auweke kando. Sasa hivi amesema kwamba anataka kusonga katika ngazi nyingine, sijui itakuwa ngazi bora ama angeona bora asalie katika ile ngazi ile ile, lakini atatueleza kwa nini kutoka katika ubunge wa Mvita kuelekea mpaka kule anakuelekea. Mheshimiwa, miaka 10 umeamua sasa hivi naelekea pale juu, nataka ugavana.
Naam. Naam.
Mbona ugavana?
Hata nilipokuwa nataka kusimama ubunge pia kuna wengine waliniuliza hivi hivi, kwa nini nataka kusimama ubunge, lakini nikasimama ubunge and I proved to be a very very, nashukuru Mwenyezi Mungu. I've been ranked by national bodies, local bodies as performing projects ambazo kwamba tuliweza kuzileta hapa, ikiwemo ni kama program ya Skills Mitaani is now a program ambayo kwamba national government picked it up ya kwa inaweza kufaa. We equally, in fact even the UN has recognized ya kuwa these are the kind of programs that zinafaa kuweko. So ni mambo mingi tuliweza kuyafanya, but I think pia katika maisha ni lazima useme ya kwa sasa ni wakati wa mwingine kuweza kuingia na mimi niingie katika mrengo mwingine, sio?
Wengi, kuna baadhi ya watu, sio wengi, lakini kuna baadhi ya watu wanasema kwamba nafasi hii Mheshimiwa Abdulswamad Shariff Nassir si nafasi ambayo anafanya kutoka kwa moyo wake, ni nafasi ambayo anasukumwa, simama pale, fanya hivi.
Idadi zote zinazoonyesha sasa hivi ni kwa asilimia kubwa sana ya watu wa Mombasa. Lakini wakati mmoja ninakaa na marehemu mzee wangu akaniambia kwa usifanye wasiwasi pale unapotajwa na kuzungumzwa hivi na vile. Fanya wasiwasi ikiwa hakuna anayekutaja. Muhimu zaidi is that the silent majority is with us, wako pamoja na sisi. Look, tatizo kuu la watu wetu, na sitobadili maadili yangu na mwenendo wangu na msimamo wangu, ya kuwa afadhali muone results zangu kuliko kuona matusi yangu. Afadhali muone yale ambayo kwamba nayafanya kuliko musikie mambo ya kutusi kunini. Na najua ya kuwa ndicho Wakenya wanachokitaka hivi sasa hivi, especially ile ikiwa unakaribia katika kura, unataka kusikia huyu amemtusi huyu, huyu amefanya hivi, huyu amefanya hivi. Sote tunajua kuna tatizo. We all know kuna tatizo ya drainage. We all know kuna tatizo ya maji. We all know kuna tatizo ya kwa wafanyakazi wa county, mambo ya mishahara, mambo ya migomo ya madaktari. Yasaidia nini ikiwa mimi kazi yangu ni kutusi bila kutafuta suluhisho? We all knew there was a problem with the SGR. Imagine ingelikuwa kwa mimi sikufanya ile kazi niliyoifanya, ikawa kazi yangu nimepigiwa kura kwenda katika bunge, nika sina tofauti ya bunge ambalo kwamba ni la kitaifa na bunge la mwananchi ambalo naliheshimu. Lakini sababu kuu ni kuwa kikatiba tumepatiwa uwezo wa kuweza kuifanya ile kazi, kutunga sheria, kuweza kuzungumza na kuleta majadiliano na kuweza kuleta suluhu kwa watu wako kwa jinsi inavyofaa. Na tatizo kuu, na hii ni wasia kwa kila ambaye kwamba anataka kusimama, tatizo kuu ni kuwa hii kazi unapimwa na historia haitukuhukumu kwa ufidhuli. Historia itakuhukumu kwa kazi uliyoifanya. Kama vile ulivyoniuliza sasa hivi, sheria gani na gani na gani. It takes a lot of effort. Ni kazi, unakaa, unasoma, unatafuta sheria hii na hii na hii. Na today, one of the best performing chair of PIC, openness. Hakuna mambo ya kuficha ati sijui hatutaki mtu fulani aweze we have done our part, exposed issues that are there. Leo mbunge wenu wa Mvita katika programs ambayo kwamba nimesave nchi mabilioni ya shilingi.
Kwa hiyo mheshimiwa, ili swala la kwamba wewe ni project ya Mheshimiwa Governor Ali Hassan Joho walisemaje?
Lazima wale ambao kwamba ni wapinzani wetu eventually lazima uwe na kitu ambacho kwamba utataka kuzungumza. Sasa ikiwa huna agenda, huna nini, huna nini, utasema nini? Yeah, project, project, project. Sawa, mimi ni project ya watu, tena watu wale ambao kwamba watakaonipigia kura, na mimi nitawakaribisha kwa unyenyekevu siku ya kuapishwa hawa ndugu zetu tulioshindana nao, waone ile project ni project ya watu gani, na kama kweli nia yao na madhumuni yao ni kuweza kusaidia Mombasa, nitawaalika ikiwa katiba inanikubali kuweza kuwaajiri, kuweza kuwapatia nafasi, tuweze kufanya kazi pamoja. Hapa hatuna ushindani mwingine. Unajua sasa Sasa mtu anainuka na kuambia kwa huu ni project, kisa na sababu nini? Sitoshika mikrofoni kuanza kutusi, and I'll refuse. I will not stoop low iwe kazi yangu mimi ni kutusi watu. I was raised better. Mimi nimelelewa na maadili, nimelelewa na malezi. Malezi yangu ni kwa huinuki tu asubuhi uanze tu kuamua ya kwa wewe unamtusi huu, unamtusi huu, unamtusi huyu. Ha? Kuna watu ambao kama ni watoto wa watu wanakaa na kutizama wewe, wanakuangalia, kisha yale maneno yote pale wakitoka pale, for what?
Mheshimiwa, labda tuzungumzie swala la kaunti ya Mombasa. Wewe kama
Kwanza kabla hata hujaendelea, ukweli utakuja kudhihiri. Hawa ambao kwamba wenye kuniita project kwanza wamefaidi zaidi kuliko kutoka kwa Hassan Ali Joho kuliko mimi Abdulswamad Shariff Nassir. Unajua tatizo pia wanahabari, unajua mimi sipendi ile tunaita smear campaign na mambo ya propaganda, lakini tafuteni utafiti wenu. Hao wenye kuniita mimi ni watu waliofanya mabiashara na yeye Hassan Ali Joho, watu ambao kwamba walikuwa mimi zaidi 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 ni mtu ambaye kwamba tunapeana mkono, ni marafiki, ni udugu, tunakula chakula pamoja. Sijafanya contract hata moja katika County Government of Mombasa, sina lolote. Ya, Mwenyezi Mungu amenijalia nyumba ninaoishi ni ya kukodi, gari ninazopeleka ni saloon. Nashukuru Mwenyezi Mungu, ukikaa na uadilifu ndugu yangu utayaona yale mazuri atakayokuja.
Mheshimiwa unaishi kwa nyumba ya kukodi, sio?
Nakaa nyumba ya kukodi na mamangu anakaa nyumba ya kukodi. Sisemi la, kwa sababu my priority right now has not been to build a house or to buy a house.
Hujataka kununua yako ama?
Priority yangu has been to serve the people. Mimi nimepatiwa fedha nikiingia bunge, nikaambiwa chukua hizi fedha ukanunue gari. Wabunge wote walipewa pesa, usisikie. Pesa yangu mimi niliichukua nikaitia katika wakfu wa Shariff Nassir na nikaweza kutoa bursaries open katika hall ya Star of the Sea. Na nashukuru Mungu I did that because first of all, lao ningeamua kununua lile gari by now, miaka iliyopita gari lingelikuwa liko juu ya matairi. Leo kuna watu ni madaktari, kuna watu ni mainjinia, kuna watu wanasaidia watu kwa sababu ile fedha. You invest in the right things.
Mheshimiwa, mbali na kuwa wewe ni mkazi wa Mombasa, wewe pia ni mbunge wa Mombasa. Je, unahisi kwamba Mombasa kuna tatizo? Katika kaunti ya Mombasa kuna tatizo?
There is, of course, kuna shida. Utakataa vipi wewe kwa kuna shida? Wewe ukae Mombasa.
Naishi Mombasa.
Sasa shida kwanza zaidi zaidi zaidi, shida kuu iliyoko katika Mombasa ni uchumi wetu.
Shida gani labda kiupande wewe kama mheshimiwa?
Forget about anything else. Hali sasa hivi za mifuko za watu ni taabani. So the question is, do I use my head? Yani mimi nikae nipige bongo langu, nipige mahesabu zangu. Mimi nina njia mbili. Masaa yaliyoko katika siku moja ni masaa 24. Katika hayo masaa 24, mimi Abdulswamad Shariff Nassir niliyezaliwa tena, Mwenyezi Mungu amenijalia na hii akili yangu nilionayo, masaa 24 nikae na watu ambao watakuwa kwenye kunielezea njia ya kuweza kuipeleka Mombasa kieconomy, kiuchumi ni hivi hivi na hivi, document hii tuifanye hivi na hivi na hivi, ama nikae na watu ambao kwamba tutaanza kuanza kuzungumza ya kuwa tusutane vipi, tuzungumze na kama lugha za leso zile misemo ya kanga, tusiokuwa na mipango. Tushamaliza yote, tushafurahisha kibaraza, watu wamepiga makofi, tumetengeza vi WhatsApp video vinaanza kusambaa ya kuwa huyu kweli ndo mwenye kunini. Baada ya pale, nimekusaidia vipi matatizo ya maji, nimekusaidia vipi matatizo ya takataka, nimeuinua vipi uchumi wa hii Mombasa. Let us stay focused. Let us stay focused. Other people, it is very easy, very, very easy. Na unajua, this is normal, by the way. It is normal. Binadamu lao ingelikuwa hawana tabia ya kusahau, akina mama zetu baada ya kuzaa mtoto mmoja angekataa kuzaa mtoto mwingine. It's normal for human beings to be able to forget. Ingelikuwa tuna tabia ya kusahau na tabia ya kufanya makosa, vile penseli pia zingelikuwa hazina raba nyuma. It is normal for people to be able to forget. But the difference between where leadership comes in and wale ambao kwamba ni hecklers is, do you stand against the tide ama do you just flow with the tide Unaenda tu wewe, unaenda tu. Stay firm in what you believe in. I believe that there's a problem. Yes, there's a problem. I believe that there's a problem right now na mambo ya mishahara. What is the first thing that I did? Mi tayari nishaanza kuzungumza na mashirika ambayo kwamba ni ya kifedha. Situtaka kutaja majina kwa sababu it's still early. Sheria na katiba hainiruhusu mimi kuweka ile sahihi. Lakini tayari naanza kuambia ya kwa panapo majaliwa nikiapishwa katika siku zangu 100 za kwanza, tunataka kuweka mkataba ya kwa pesa zikitoka katika exchequer zinaingia katika akaunti yenu, lakini ikiwa zimechelewa, immediately pay the salaries, let that money from exchequer iwe ni guarantee. So that is one headache off. Tayari I've already said ya kwa first things that we need to do in the county government, wale ambao kwamba walikuwa wamezoea kidogo kupora hapa na pale, we have to seal those loopholes. Sealing those loopholes, kwa experience yangu ya kuwa mwenyekiti wa PIC kwa miaka 5, I can guarantee you tunaweza kusave this country 35, 20 to 30% minimum hiyo, and it could even be more that we can be able to save. I've already seen, tukizunguka hapa tunaangalia ya kwa watu, mtu unamwambia alipe bei katika ile duka, what is happening is very simple. Kwanza, kwa sababu uchumi ni mbaya, halipi. People cannot be able to pay those licenses. Sasa instead of making the net wider and thinner so that everyone feels part and parcel, aseme ya kwa mimi nataka kulipa, tukiweka zile bei ya leseni zikiwa ni juu, hiyo kazi yangu tu ni kuinuka na kusema ya kwa kila siku unatusi, hujafanya hata calculation wewe kuangalia biashara zilizoko Mombasa ni ngapi. Je, tukiweza kupunguza tutaweza kusustain, tutaweza kufanya vipi? You don't even know what is the latest control of budget figures ni ngapi ambazo kwamba Mombasa inadai pending bills. Nikiingia mimi, of course there's a problem. Watu wanafanya biashara sasa hivi hawalipwi. Whether there's a problem or not, of course there's a problem.
Kwa hiyo labda kwa wale wapiga kura na wakazi wa Mombasa unawaambiaje? Kwa sababu ndio umekiri kuna matatizo yapo ambayo umesema kwamba sasa hivi unafuatilia. Kuna haya mengine ambayo yanakuwa mazito zaidi, kwa sababu sijui kama mheshimiwa ushaipata nafasi ya kuweza kutembea sehemu kama zile za Changamwe, ushaitembea kwenye magodowns kule ukaangalia hali halisi ilivyo
Nimezunguka haya miguu yangu haya miguu yangu, sijui kamera itapiga, lakini nimevaa kikoi leo. Haya miguu yangu haya yamekanyaga sehemu yote ya Mombasa hii.
zile sehemu, ukitembea kama kule kwenye magodown unaona nini labda?
Manifesto yetu na ajenda yetu, manifesto yetu na ajenda yetu has not been based on me daydreaming, has been based on the needs of the people. Tukiwa tunazungumza habari ya what our agenda is, our agenda is focused na watu. Ndio maana tukasema kwa huu ni mwanzo mpya, sauti ya watu. Mwanzo mpya, sauti ya watu. Mfumo wa serikali utakaoweza kuingia baada tukishaweza kuapishwa panapo majaliwa, utakuwa ni mfumo wa serikali tofauti. Tunataka kupeleka ugatuzi ndani ya mishipa ya watu wa Mombasa. Sasa hivi ugatuzi, vile unavyoniambia kwa kuna matatizo katika maeneo mengine kama huko ulipotaja Changamwe na kwengine kote ulikokutaja. Tatizo kuu, tuna ugatuzi umetoka kutoka Nairobi. Ulipotoka Nairobi ulifika Mombasa, hautaki ufie Mombasa. Sasa hivi kuna ward administrator. Haiwezekani ward administrator mmoja ana serve population ya watu 60,000 na ikiwa registered voters walioko katika ward ya Mikindani, for argument's sake, ni karibu 30,000. Unaenda ward nyingine, Likoni ward, Timbwani ward, these figures are very very high. Kisha una expect ward administrator ule ule mmoja ataweza vipi kuserve watu wote? What we are now going to do is tutaweka village administrators. You go down chini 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 paka pahali watu walipo. And then even after that as well, lazima tuugawanye huu mji into boroughs for administrative purposes. Watu wa Likoni si lazima mtu avuke feri kwenda kutafuta kupatiwa huduma kutoka kwa upande wa feri. Kisha tena mimi nitakupatia mfano mdogo, na wewe angalia, mtu kazi yake ni kuuza samaki wa kukaanga, kisha unamwambia aende akadunge sindano. Hiyo sindano yenyewe inabidi kwanza ilipie. Akishaweza kuilipia haipati hapa, anaipata mjini. Aende pale mjini, aende akadunge sindano. Akitoka kudunga sindano anaambia sijui kuna na charges gani na gani na gani. Akiregea kule siku nzima imeenda. Hiyo gharama yote akiweza kuipiga hailingani na mapato vile anavyoweza kuingia. Rahisi ni vipi? Tuangalie njia, je, haya mambo yote Hizi fee zote ziweze kupunguzwa kwa ile. The role of government is not to make money. Role of government is not to make money. Role of government is to facilitate the lives of its people. So mtu akiambiwa kwa wewe unadungwa sindano, it should be at things of bare minimum. So these are the things that we have katika plan zetu, kuwe na inspectorate katika maeneo yale yale, watu walioko Changamwe na Jomvu, si lazima mtu avuke kutaka kupata services. Mambo ya ukusanyaji wa taka and all these things yakae katika maeneo yale yale. We have city managers ambao kwamba kuna na ward administrators, kuna na village administrators watakao kuweko, people who can be able to do things that yanavyotakana.
Mombasa mheshimiwa, imekuwa wengi wameipatia ile taswira kwamba ni kaunti ambayo inategemea utalii, ni kaunti ambayo inategemea maji ya mabahari, ukipenda port. Hali halisi sasa hivi Mombasa?
Actually, kwa hesabu za Kenya National Bureau of Statistics, asilimia 27 ya mapato ya Mombasa, 27% of our income as a county, mapato yanayotoka asilimia 27 yanatoka kutoka kwa kazi hizi ambazo kwamba zinalingana na bandari. Ndio maana ukaniona ya kuwa nilipokuwa nikikauka koo katika bunge, nikipigwa matear gas, nikifanya yote haya, si kwa sababu nyingine, mpaka ile siku ya mwisho. Mimi nakwambia tena na kabla hiki kipindi hatujamaliza, nitawakabidhi stakabadhi. Mimi mbele ya binadamu, mbele ya Mwenyezi Mungu, nimefanya jukumu langu. When civil society also has to take its role, kwa sababu mimi whatever I have done is now law, ishaidhinishwa na bunge zima, na nitawapatia na makaratasi muweze kujua nani na nani alofanya makosa haya. Kando, wacheni kusikia hizi propaganda tunazozisikia kila siku, tarumbeta zinazopigwa na baadhi ya ndugu zangu. Baada ya tarehe 9 hii kura zikishamalizika, hizi tarumbeta zote zitaanza kutulia. Baada ya utulivu, tutaanza kujua sasa ngano iko wapi, uchafu uko wapi, tujue mapato ya kisawasawa yanatoka wapi. 27% ya uchumi wetu unatoka kutoka kwa mambo ya transport, mambo ya clearing and forwarding, mambo ya warehousing, asilimia 27. The SGR directive killed 27% of our economy outright. Bahari yetu ambao kwamba watu wanazungumza bahari ya utalii, we only earn 4%. Mombasa's income, 4% only comes from tourism. 9% comes from purposes ya construction. Na ndio sababu ya kuwa we now have to open up hizi construction businesses, watu waendelee kujenga. 9% of our economy inatoka kutoka kwa kazi hizi. Another 9% inatoka kutoka kwa kazi ambazo kwamba ni za mambo ya wholesaling. Why? Kwa sababu where Mombasa is located, inakuwa ni rahisi zaidi kuweza kudistribute mali kila pahali. This is how the economy of Mombasa was built. Mombasa haikuzaliwa ya kuwa ni pahali ambapo kwamba watu walikuwa wanakuja hapa kazi yao ni kujivinjari na bahari. Sivyo Mombasa ilivyozaliwa. Mombasa ilizaliwa kama kitovu cha biashara pale tulipo. Ukiangalia kijiografia pia pale tulipo sisi inakubali. Katika mipangilio ambayo kwamba tunataka kuyafanya sisi sasa, kwanza msimamo wangu mimi kama Abdulswamad Shariff Nassir, na ni msimamo ambao nimeweza kumwelezea party leader wangu Raila Amolo Odinga, ninaamini ya kuwa atakuwa the next president of this country. One, hatutaki tu port services ziweze kurudi. Hiyo ni jambo ambalo kwamba tushakubaliana na Raila Amolo Odinga, port services have to go back. Lakini msimamo wangu mimi ni kwa bandari ya Mombasa, Mombasa County lazima iwe na hisa ndani yake kama vile sehemu nyingine katika dunia hii. Ukienda mji wa Houston kuna the second busiest port in the west coast of America. It belongs to the city council there. The largest, in fact inajulikana kwa the home to hizi cruise terminals, the Port of Miami. It belongs to the city of Miami. Japan, Netherlands.
Kwa nini sisi Mombasa? And then by the way, we're not saying it is just about Mombasa alone. Kando na Mombasa, kuna ndugu zetu ambao kwamba wako Lamu, kuna bandari pale. Lazima people have to feel proud of what it is that they own. Hiyo nielezee, kando na land rates ambazo kwamba KPA wanalipa, what else are they bringing in onto the table of the economy of Mombasa? The issue of employment, yes. Hata hiyo pia ni mimi Abdulswamad Shariff Nassir niliwatetea wafanyakazi wa KPA mambo yao ya collective bargaining agreement that had to be done. But other than that, what is it? What are they bringing into the basket of Mombasa?
Mheshimiwa, labda tuizungumzie hii bandari. Wewe mbunge wa Mvita, bandari, utendaji kazi wa bandari Mombasa, uko Mombasa ama haupo Mombasa?
As it stands right now, hatuwezi kukubali ya kuwa uko fully in Mombasa. Hatuwezi kukubali. Lakini mimi nitaka kukuambia kitu kimoja nikimalizia ile point yangu nikizungumza pale mbele. Ukitaka kujua ya kuwa tuko katika system ambayo kwamba kidogo tunaweza kucheka. Unajua tukitoka tomato zikiwa zinatoka Kirinyaga, ikiwa unatoa viazi kutoka up country, mboga, hii ni chakula ile watu wanaokula. Unajua inalipiwa cess. Tukileta magari ya smiti haya yakipita kutoka huku ni cess wanalipa kila pahali, there is a cess being paid. Yaani tuko radhi tukubali cess iweze kuchajiwa kwa mzigo wa hapa hapa Kenya, lakini mzigo uliotoka kutoka ng'ambo kote kule, hii Mombasa tutumie tu, barabara zinatumika, nani anayelipa? All this wear and tear, yote lazima tunini. Sasa nataka turegee nyuma kuhusiana na hii mambo ya bandari, na it's important watu waweze kunielewa. Mara ya kwanza palipoletwa directive hii, yule waziri anayehusika alitoa sababu ya kwa sababu ya COVID mawaziri wa zile nchi nyingine za hii ilianza mwanzo ilikuwa si local, ilianza ilikuwa ni ya foreign cargo ya kwa lazima itumie SGR. Zile nchi zikakataa, zikasema hatuwezi kukubali kwa sababu ya amri kadha na kadha. Tukashinda ya kwanza. Alolipeleka hili jambo bunge ni huyu Abdulswamad Shariff Nassir, hamna hata mwingine. Wengine ambao kwamba waliozungumza zungumza hata sio wale ambao kwamba wenye kuzungumza katika majukwaa hapa sasa hivi kujifanya watetezi na nini, walikuwa hawako. Baada ya hapo tena wakajaribu tena kuifanya, tukaishinda tena. Nikapeleka motion haswa ambao kwamba iliweza kupitishwa na kuidhinishwa na bunge zima, bado wakakeuka. Ya mwisho sasa wakajaribu na wakatumia Kenya Revenue Authority kusema kwa kama pin yako ni ya Nairobi, hii si directive ya KPA wala si directive ya Kenya Railway, ni directive ya Kenya Revenue Authority ya kwa kama una mzigo wako ambao pin yako wewe ni ya Nairobi, basi clearing lazima ifanywe Nairobi. Automatically what happens, clearing and forwarding companies zote zinakufa hapa, kwa sababu asilimia ya mzigo wa Kenya unaokaa na ukakaa katika Mombasa peke yake ni only 9%. Mzigo unaokuwa imported for purposes of Kenyan use unaokaa katika Mombasa ni 9% peke yake. So first of all umeua ile sekta nzima ya clearing and forwarding. Kisha sasa unaambia watu ku clear your goods you'll have to clear them in Nairobi, mutakwenda ICD ama mtakwenda katika zile depo nyingine zilizoko kule, na zikiwa ziko kule tayari mzigo ushapelekwa kule. Now you're killing the warehouses hapa, kwa sababu multinationals ni rahisi zaidi mtu aclear mzigo wake kutoka hapa. Akisha clear mzigo wake kutoka hapa, then mzigo unakuwa separated, mtu anaamua anataka mwingine uende Malindi, mwingine uende Kilifi, mwingine uende wapi. Na nikaliuliza tena hilo bunge, tatizo kuu tulonalo na katiba ya sasa, ukiwa huna waziri anayeweza kuingia katika bunge ni rahisi sana jamaa kuweza kukwepa. Wakakwepa, wakakwepa, wakakwepa. Mungu akanijalia, amenijalia nimekuwa mwenyekiti wa Public Investment Committee. Naomba hizo karatasi zilizoko hapo mbele yako.
Hizi hapa
Na ni hizo, ni hizo hizo. Wewe uone sahihi,
nikiona karatasi hivi nakumbuka
uone saini za Kichina hizi.
yanayojiri katika mitandao na mdahalo wa juzi.
Sijui mheshimiwa pia na wewe.
Wacha nikuelezee, mimi mambo midahalo, mi kazi yangu ni kuwafanyia watu kazi. Huu ni mkataba ulioandikwa baina ya Kenya Railways na Kenya Ports Authority. Tuelewane. Mkataba huu ni kuwa mzigo wote unaoingia uweze kwenda katika ICD iliyoko kule. Sawa? Sasa kisha nataka uangalie tarehe hii mkataba uliandikwa ni tarehe 30 Septemba mwaka 2014. Sawa eh? For avoidance of doubt, kulikuwa hakuna handshake wakati huu. For avoidance of doubt, mkataba huu ukasainiwa na mkurugenzi wa Kenya Railway na mkurugenzi wa Kenya Ports Authority. Tumeelewana mpaka hapo? Lao kazi yangu ilikuwa ni kuzungumza tu kwenye majukwaa na kutukanana, haya mambo nisingeyatoa pale yanapofaa. Pili, huu ni mkataba wa pili sasa. Huu ni mkataba baina ya China Exim Bank, serikali ya Kenya, Kenya Railways na Kenya Ports Authority. KPA wameingizwa katika mkataba huu. Hii ni kuhusiana na deni la SGR ya kuwa lazima Kenya Ports Authority walete mzigo wa kiwango fulani. Failure for them kuleta ule mzigo wa kiwango kile, then majukumu ya kulipa hili deni haliendi kwa Kenya Railway peke yake, laenda kwa Kenya Railway na Kenya Ports Authority pia. Hii tena nataka tuweze kuelewana. Hii signature hapa iliyowekwa, waziri alioiweka kwa niaba ya, manake assets zote za serikali zinakaa chini ya Treasury. Waziri wakati ule alikuwa ni Henry Rotich. Huyu Assistant General Manager wa hii kampuni ya Bank of China anaitwa Wang Zing something. Huyu ni MD wa Kenya Railway. Huyu ni Gichiri Ndua, Managing Director wa Kenya Ports Authority. This contract did not pass kupitia mkono wa board ya Kenya Ports Authority. So first of all, this contract in itself is illegal. Tumeelewana? Haya. Kisha hii tarehe ya hii kitu kuweza kuwekwa ni tarehe 6 Novemba mwaka 2014. Ilipofika siku ya kulipa madeni, wakaja kugundua Kenya Railways loan walioweza kuichukua hawawezi kulipa haya madeni na kuioperate hii SGR, hawana mizigo. Ndio sababu wakaamua kutafuta kila mbinu kuweza kuhakikisha ya kuwa mizigo yatumike kwa SGR kwa lazima. Kwa mujibu wa kufanya hivyo, wamefanya nini? Wameiua uchumi wa Mombasa. Narejelea tena kwa sababu la kwanza, la pili, utasikia watu wanakuambia kwa sijui kuhusiana na mambo ya handshake. Haya mikataba yalisainiwa kabla kulikuwa na handshake. Tena mimi nasema wazi hapa kwa sababu nimeona kwenye magazeti ya kwa kuna wengine wanasema ya kwa wakishika power wataweza kutoa wazi hizi contract vile zilivyo. Hii contract ilivyo mbaya kwa Kenya Ports Authority, hii contract na nitawaachia. Hili si jambo ambalo kwamba ni siri, ni jambo nilolitable katika bunge. Kwa hivyo ni jambo ambalo kwamba ni dhahiri kwa kila mmoja, na nitawaachia hapa muweze kufanya utafiti wenu na kuzisoma. Hii contract inasema pia ya kwa Kenya Ports Authority hawana hata ruhusa kuuliza deni limbaki ngapi.
Mheshimiwa, tutalizungumzia kwa kina swala hilo. Mtazamaji, unao nafasi ya kuweza kuuliza swali moja kwa moja. Naona tayari baadhi ya maswali nimeweza kuyapata hapa. Ni mheshimiwa wa Naam, mheshimiwa.
Kabla hujaendelea, ili tuweze kuelewana, hii ni document inayoelezea ya kwa approve for tabling tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2022. Hii hapa ndio signature yangu. Anaitizama, mimi si tajiri, kwa hivyo hata akiitafuta hii signature hapati kitu benki. Hii signature yangu mimi Abdulswamad Shariff Nassir, kwa niaba ya bunge, mimi huyu huyu mtoto wa kuzaliwa Mombasa, ndiye ambaye kwamba niliweza kuyafanya haya. Kisha sasa nitaka uisome hii ripoti nilivyoandika mimi, ambayo ilikubalika na bunge zima. So this has now become law. The National Treasury should renegotiate the entire payment arrangement with a view to discharging KPA from the contract and replace it with Kenya Railway Corporation. Kwa Kiswahili, National Treasury iende kazungumze na hawa China ya kwa KPA watolewe katika mkataba huu. Pili, tuangalie njia tutalilipa, kwa sababu hatuwezi kuanza kutoa recommendation ya kwa chukueni reli yenu. Reli is here to stay. Pili, EACC should investigate the signing of the payment arrangement with the approvals from KPA and the cabinet with a view of charging wale watu ambao kwamba walifanya mambo haya. So unajua mimi nashindwa. And by the way, even when I was arguing my case in parliament, wako wapi hawa ambao kwamba wanaojiita wao walikokuwa wao ndio watetezi? Why were they not there? Hata kukohoa ama kuchemua ndani ya lile bunge. Why were they not there?
Mheshimiwa, tutazungumza kwa kina masuala kama hayo. Mtazamaji, ni mahojiano moja kwa moja na mgombezi wa kiti cha ugavana katika kaunti ya Mombasa kupitia muungano wa Azimio, chama cha ODM, Abdulswamad Shariff Nassir, ambaye pia ni mbunge wa Mvita kwa miaka 10 sasa hivi. Tunazungumza naye moja kwa moja katika mahojiano yetu haya katika ukumbi wa Okoa Mombasa, ambapo unafuatilia moja kwa moja. Endapo ungependa kumuuliza swali katika ukumbi wake wa Facebook, unaweza kwenda pale moja kwa moja Abdulswamad Shariff Nassir. YouTube utampata kwa AS Nassir, Twitter utapata A_S_Nassir, ambapo utaweza kumuuliza swali moja kwa moja katika ukumbi wetu siku ya leo. Ni vuguvugu la Okoa Mombasa ambalo hatuegemei upande wowote wa kisiasa. Tunazidi kusisitiza mtazamaji swala kama hilo, hatuegemei upande wowote wa kisiasa, na bila shaka tutapata nafasi ya kuweza kualika wagombezi wote wa gavana katika ukumbi wetu waweze kuzungumza wazi na wananchi. Hii ni nafasi ambayo wanazungumza wazi na wananchi ili waweze kueleza manifesto zao, waweze kueleza kinagobaga masala ambayo yanawaathiri wakazi wa Mombasa. Leo hii naye mgombezi wa muungano wa Azimio Abdulswamad Shariff Nassir. Mheshimiwa, labda niweze kuuliza maswali mawili matatu ambayo ameweza kuulizwa na wananchi hapa. Kuna mmoja anaitwa Fred Okado ameweza kuuliza, why did he skip the gubernatorial debate by KTN and Coast CSOs on July 16th, 2022?
First of all, skipping something means I was in agreement. I never confirmed my attendance. As a matter of fact, na tena I want to make this very, very clear, the media house was informed that you have used my image without my consent. Huwezi kunipangia maisha yangu ukaniambia ya kwa wewe lazima uje time hii na time hii na time hii. I never ever agreed. And they were even informed that I was not going to be able to attend. Lakini nitakwambia kwa nini they used my picture. Si kwa ubaya, but they had to get clout out of it.
Kwa hiyo swali ni kwamba mbona haukuhudhuria mheshimiwa?
Kwanza, kazi yangu mimi, I mean, with all due respect, si kwa ubaya, I have a 10-point agenda. I'm selling my agenda to the people. Mimi Abdulswamad Shariff Nassir, I have clearly explained my agenda in my manifesto. Now please, dear Lord, yani mi nimeomba Mungu kweli kweli, nikaanza kujiuliza, twaenda kudebate na watu, mtu nimuuliza ule mwenye kunipigia simu mwanzo, nikamwambia nani, na ye mwenyewe hajui hata majina ya baadhi ya wengine ambao kwamba I'm meant to debate with them. Twenda kudebate nini kule? Why could they not moderate it in a proper way and say that this is the moderation, the way it has to be? You cannot all be, at least tell me that this is the agenda that this person has. This is the manifesto that this person has. So when you debate, you debate on facts. Ya kwa wewe unashindana na mimi kwa sababu ya jambo fulani fulani fulani. Lakini surely, like, and then what, and I'll not press charges, I'll not even write a letter kuweza kulalamika wala nini. I will let it be. I know that they tried to use my, but all I'm saying is it was ethically wrong. Huwezi kutumia picha ya mtu haswa ikiwa mtu ameshakwambia ya kwa I will not be able to attend. And it was very easy, by the way, mimi kusema ya kwa alikuwa niko safari sitoweza. But I won't lie.
I needed to know who it is that and the thing that, yani ile siku unapigia mtu simu unamuuliza, ye mwenyewe hajui hata yule mtu ambaye kwamba anaenda kudebate naye jina lake analisahau. Do you know how many candidates are vying in Mombasa? You right now I'm asking you.
Kwa majina ama kwa namba?
Wewe unajua kuna wangapi wanaosimama ugavana?
Nawajua.
Ehe, nitajie majina.
Ni zaidi, naweza kusema zaidi ya wanne.
Nitajie. Ni zaidi ya wanne zaidi. Sasa you tell me please, you are asking me to go and debate with people that even you people don't know their names.
Kwa hiyo kwako wewe unasema kwamba ulikuwa utaenda pale kuongea na watu usiowajua ambao wana
At least angalia vile ilivyofanywa ile ya Nairobi. Ya kwa tunajua ya kwa huyu anazungumza hivi, huyu amelaunch manifesto yake ni hivi na hivi. Mimi nakuuliza wewe, wewe si unanihoji mimi, unaniuliza kwa nini sikwenda ku debate. Mimi nakuuliza wewe, unawajua hao nilikuwa nafaa kwenda ku debate nao?
Hili swala ambalo nakuuliza kwa faida ya mtazamaji ambaye ameweza kuuliza hili swali.
Nakuulizaje? Sawa, sasa kwanza wewe mtazamaji mwenyewe pia pengine hata tukimuuliza hajui hata tunakwenda ku debate nao. Wewe nimekuuliza wewe umenitajia wanne, nitajia hao wanne unawajua wewe wenye kuvai ni nani na nani?
Shida si kwamba utajue jina baada ya mwingine, lakini je, hata kama siwajui nawajua.
Nakuuliza, kubali tu huwajui. Huwajua, wajua huwajui.
Wewe mbona hukuhudhuria?
Ah, namna gani bwana? Hebu
Hilo ndio Mheshimiwa, unajua
listen. No, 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 let me tell you.
swala hili lilikuwa kwa manufaa ya wananchi ama wakazi wa Mombasa.
Hapana. Wacha nikwambie kitu kimoja. Huu mji unahitaji let us have focus, ha? Mambo ya side shows ya kwa sijui kwa nini huyu hakuja hapa, hakuja hapa. Sawa, sikuja. Yamaanisha nini? Mimi nimekuuliza swali moja tu na mimi nimetoa sababu zangu. Sababu kuu baada ya kuzungumza na mtu unamuuliza mimi naenda kushindana na nani? Ye mwenyewe ambaye kwamba analifanya hili jambo hawajui.
Lakini ilikuwa kwa faida ya wakazi ambao na sasa hivi unataka kura kwao.
Katika hali unajua kuna mambo mawili. Kuna mambo ya kujipeleka pahali iwe ni gumzo mtaani na gumzo katika vibaraza, ama kuna jambo munajadiliana ya kwa unajua unajadiliana nini. Katika sheria pia za kujadiliana, sheria za kujadiliana muna zile ambazo kwamba munazieka ya kwa wewe msimamo wako ni huu. Mimi tayari nishatoa msimamo wangu mwezi nao uliopita ya kwa mimi ajenda yangu ya kwanza ni uchumi wa Mombasa, ajenda yangu ya pili ni kuhusiana na jambo fulani, jinsi nitakavyoweza kufufua mambo ya afya katika Mombasa, jinsi nitakavyoweza kuhakikisha ya kwa hawa dada zetu ambao kwamba ni single mothers, what it is that I intend to do, jinsi I intend to earn that money, jinsi ya kuweza kupata zile pesa. Please tell me, other than matusi na kutukanana, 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 ni kitu gani ambao kwamba what am I debating with people? Mimi nimeanza hii interview nikikwambia kitu kimoja. I was raised better. I will not go anywhere and lower my caliber ya kuwa, my friend, mimi nitakuwa gavana wa jiji la Mombasa. Lazima niwaweke hadhi yenu.
Swali lingine nimeweza kuulizwa hapa na Ops Lea, anakuuliza una mpangilio gani kwa walemavu? What plans do you have for the disabled at Mombasa?
Oh, by all means, excellent question. Lakini kwanza, all my boards nilipokuwa mbunge, all of them had a representation of disabled. Huh? All of them. In fact, we were not only just gender sensitive, but we were also more of women empowerment. A majority of our boards also had more women than men. Yani kuna wanawake zaidi. Kuna a lot of programs ambao kwamba tumeweza kuzifanya and ikabidi tuweze kuzibadili kwa sababu they were not disabled friendly. Tukaweza kuchange the whole design and the whole concept ili watu ambao kwamba who are disabled, schools for those who are disabled not only just get a preferential treatment or anything else, but we provide them, we actually engage them more for purposes of bursaries and all. So one thing is for sure, people who are living with disability, I've been a patron, mimi ni patron mashirika kadhaa ambao kwamba ni disabled. I think I'm the only person who occasion, every single time kukiwa kuna functions zao, I'm always on the forefront. So by all means, I've always been there and I will always continue being there. This time round itakuwa ni kikatiba. They will have their fair share in the county government.
Labda niweze kugusia masuala mengine hapa kwa haraka haraka. Kuna Mesha Abdullah Razak ameweza kuuliza, uulize mheshimiwa atashughulikia vipi swala la garbage katika kaunti ya Mombasa na masuala mazima ya drainage system Na swali lingine pia kutoka kwa Kasim Walid anauliza endapo Mheshimiwa Abdulswamad atakuwa gavana, atashirikiana vipi na mashirika kutetea haki za kibinadamu kuhakikisha kwamba wanafanya kazi kwa njia iliyo sawa?
Tuanze la kwanza kuhusiana na mambo ya umeuliza habari ya takataka na pia na nini tena?
Naam. Swala la drainage system,
The drainage system. One, lazima tuweze kukubali hizi drainage systems zilizoko sasa hivi, mabomba haya ya maji ya sewage yaliyoko sasa hivi, you know these things zimejengwa mwaka 1900 kama sijakosea 50 na kitu. Sasa wakati ule population ya Mombasa ilikuwa ni 160,000. Sasa hivi population ya Mombasa ni 1.2 million. So you're expecting ya kuwa ile ile iweze ile ile drainage system iweze kufanya kazi. One, it cannot work. Lazima we have to ensure kwanza hizi nyumba zote mpya zinazojengwa, we will ease it for you, we will open licenses watu waweze kujenga, lakini watu wakijenga ni lazima nyumba zote kwanza ziwe na biodigesters. We have to move with the time. Tukiweka biodigesters tunapunguza ile load ambayo kwamba inafaa kwenda katika ile sewer system. Secondly, we might be forced to put up community biodigesters kwa area ambazo kwamba tayari kushajengwa, ambao kwamba nyumba zote zitakuwa zina connect into those community biodigesters. But in the long run we are definitely, in fact again sitoweza kuanza kuzungumza ni nani na nani, wala sija confirm ya kwa nimeweza kusecure kama ni vile nilivyo secure ile ya financing ya wafanyikazi, but we've already started talking to foreign bodies ambazo tunajaribu kuzungumza nao ya kwa ni lazima, this is not going to be a small investment. Investment ya kubadilisha, if I'm not mistaken, ya kubadilisha drainage system Mombasa, you're looking at probably a couple of billions, bilioni kadhaa. Hiyo ni percentage fulani ya Mombasa nzima. Ukitoa mshahara na useme kwa ile pesa zilizoingia baada ya mshahara na useme kwa development unafanya peke yake ni drainage peke yake, hufanyi jambo lolote jingine, bado hazitotosha. So lazima upate foreign entities ambazo kwamba wataweza kusaidia, but for now all new properties ambazo kwamba zitakuwa zinaanza kuingia lazima. And then the next question ameuliza ni kuhusiana,
ushirikiano kati ya wewe
I think hilo lilikuwa ni la mwisho. Kuna jingine, ushirikiano wangu, I don't think there's been anyone who has worked well with NGOs na community based organizations like myself. Nimefanya kazi na karibu wote and I've worked with them very very well, extremely well. Nilipokuwa napeleka sheria zile za mambo ya utumizi wa madawa ya kulevya. Unajua nilikwambia kwa mimi nilifanya mambo mingi mpaka mengine mmeyasahau. Hata hii ya utumizi wa madawa ya kulevya pia nilishirikiana na mashirika ambayo kwamba si ya kiserikali tuweze kufanya jambo hili. So you can be rest assured. And then I think one of the issues ambazo kwamba ziko katika manifesto yetu na agenda yetu is simple: good governance. In the spirit of good governance, kwanza lazima tuwe na public participation. We might not agree, but I will have to inform you. I will have to listen to your views as well. Lazima nisikize na wewe mwenyewe utaniambia kitu gani. So public participation is going to be extremely vital in what it is that we do on a day to day.
Labda mheshimiwa, kuna hili swala ambalo umezungumzia, swala la walemavu, na sasa hivi kuna hili swala la mwanamke. Mwanamke amekuwa kiungo bora katika jamii. Labda wewe katika mpangilio wako umempangia nini huyu mwanamke wa kaunti ya Mombasa?
Kujenga mwanamke ni kujenga jamii nzima. Kwanza kama nilivyosema pale mbeleni, tuko na program ambayo kwamba ni jambo ambalo kwamba la kusikitisha, lakini tuko na hawa single mothers. Kwanza tuanze na hiyo. Mwanamke anakuwa ni single mother kwa sababu tatu: bwanake amefariki, bwana aliamua ya kuwa wameteta katika hali ya hasira, anabwagia hasira mama na mtoto. Na sababu ya tatu ni kwa sababu jamaa walitiliana tiliana story, baada ya miezi 9 mteja hapatikani, mama anakaa analea mtoto peke yake. Na sisemi ya kuwa tunaambia watu wazae nje ya ndoa, Lakini ni lazima tuweze kukubali ya kwa kupata malaika katika dunia hii, yani umemzaa mtoto, isiwe ni sababu ya mwanamke kuwa na adhabu. So one of the programs that we were going to put into place is a second chance program, meaning ikiwa msichana anafaa kurejea shule, let that child go back to school. Ikiwa msichana anafaa kuweza kusoma any technical course, let us train that child, that woman. Kama ni mwanamke ambaye kwamba has been backed down na anafaa kufanya degree yake, awe ni daktari, awe ni wakili, awe ni chochote, tumsaidie. Secondly, we need to enhance hii free sanitary in schools. Ni lazima tuweze kupeleka hizi pedi za kuweza wanawake kujistiri wakiwa katika hali ya hedhi. Ni jambo la kusikitisha, lakini katika hii Mombasa kuna baadhi ya maeneo mengine unapata mtoto wa kike hawezi kwenda shule kwa sababu ya hali yake ya mwisho wa mwezi. Katika program nyingine ambayo kwamba tunataka kuiweka panapo majaliwa is we will have a revolving fund. And by the way, sio kwa ati nazungumza jambo ambalo kwamba nini, lakini this is a fact. Women are better paymasters than men. Yani mwanamke, na hii ni through Youth Enterprise Fund, through all these other entities, Uwezo Fund, sisi wenyewe ambao kwamba who are running the Uwezo Fund as MPs, you will realize ya kuwa kina mama wanalipa faster na wana hamu zaidi kuweza kusaidia wenzao kuliko sisi. So we are going to have a revolving fund ambao kwamba ukichukua shilingi 100 hatutaki ulipe kama Fuliza ya kwa unalipa 110. Regesha ile ile 100 ili leo imekufaa wewe, kesho imfaa mwingine. Ile pesa itakuwa ina rotate. Tukianza kusema ya kwa every year unatoa grants, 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 you will not be able to sustain it. Lazima iwe ni something sustainable, interest free with a decent amount of grace period ya kwa ukichukua amana jisaidie na biashara zako and so forth. The other programs ambazo kwamba tunataka kuziweka ni hii program yetu ya Skills Mitaani. Nilipokuwa mjumbe, nashukuru Mwenyezi Mungu, we were able to train 11,000 people. 11,000 people. 11,000 young people leo wanapata ajira kupitia mkono wao.
Mheshimiwa, labda pengine hili swala la mwanamke, mfano ukiingia kwenye uongozi, yani ile nafasi yako ambayo utawapatia katika uongozi, labda kina mama, ambapo tunatarajia pia pengine tuone naibu wako akiwa
In terms of appointments, no, one thing, no, one thing ambao kwamba nimetangulia kusema pale mbeleni ya kwa appointments zangu hata sasa hivi, committee yetu in charge of social matters, the majority of them are women, wale ambao kwamba wanaangalia zile fedha za serikali kuhusiana na mambo ya ikiwa zinatoka za mayatima na nini, ni akina mama who are actually in charge. My Uwezo Fund, the chair is a woman. My CDF fund manager is a woman. My office manager is a woman.
kwa tujajua hilo, lakini angalau ameweza kuliweka wazi mheshimiwa sasa hivi.
Ndio ushajua sasa.
Mheshimiwa, labda tuweze kupata nafasi ya kuweza kuangalia maswali, tuweze kupata nafasi ya kuangalia masuala mengine. Kuna mengi ambayo kabisa
Nadhani kuna maswali mengine hapo uliyauliza na pengine unikumbushe, pengine uniulize moja moja itakuwa ni bora.
bila shaka kuna mengine ambayo yanaweza kuja na kuna mengine ambayo niko nayo hapa ambayo nafaa
Kuna yale ulikuwa umeuliza pale mbeleni.
yote umeyagusia, kwa sababu tulikuwa tumeulizia swala la drainage system na pia masala ya ushirikiano kati ya wewe na CSOs pamoja na walemavu.
Okay. Na CSOs. Okay.
Tulizungumzia hili swala la SG, bandari kwa ujumla. Azimio ambao ndio muungano wako ambao unatumia katika kutafuta nafasi ya uongozi kupitia chama cha ODM. Tumewasikia katika mikutano yao wakisema kwamba siku za mwanzo tu wakichukua uongozi, utendakazi wa bandari ya Mombasa utarudi pwani. Wewe kama endapo utateuliwa kuwa gavana, utachaguliwa kuwa gavana, unawahakikishia vipi wakazi wa Mombasa kwamba yanayozungumzwa kwenye majukwaa ni kweli, na labda pengine haya mambo yatatendeka kwa muda gani endapo utaingia kwenye uongozi?
Sasa mimi nitakwambia kitu kimoja. Binadamu huhukumiwa kwa yale anayoyazungumza na yale yanayozungumzwa huhukumiwa kwa vitendo vyake vya mbeleni. Raila Amolo Odinga amekuwa akiyazungumza haya mambo si mara moja, si mara mbili.
Alizungumza mambo haya wakati tuko hapa hapa Sheikh Khalifa Hall, alikuwa anazungumza na wazee takriban 7,000 8,000 wa Mombasa nzima. Alizungumza Wild Waters hapa hapa. Tulizungumza maneno haya akiwa yuko Kasarani tulipokuwa tunampatia kijiti kwenda kuwania kuwa rais wa ODM chini ya Azimio, na siku hiyo ikawekwa mpaka video yangu mimi nilipokuwa nikizungumza mambo haya. Ameyataja mambo haya katika ajenda zake every day. Kisha mimi si ni mbunge wa ODM, hamna mbunge ambaye kwamba wako, lakini katika wabunge ambao kwamba hawakuyumbayumba katika chama, si mimi ni mmoja wao. Si mimi ni mwenyekiti, nilikuwa wa public investment, bado mwenyekiti mpaka tarehe 9. Nimekuonesha stakabadhi sasa hivi ambazo kwamba niliweza kufichua shida zote hizi zilitoka wapi. Leo ingelikuwa nia yetu si kuhakikisha kwa haya mambo yangefanywa yafanyike, ningekuwa leo kweli hii document tumeifanya ikawa ni sheria.
Lakini mheshimiwa, swali ambalo mtazamaji na Mkenya ama Mpwani anajiuliza, anasema kwa nini mpaka Mheshimiwa Raila awe rais? Kwa nini?
Kwani sasa hivi
Mbona haiwezi swala hili kufanyika kama nyinyi kuna wajumbe zaidi ya tukiangalia pwani?
kwani ngoja mimi nimekuelezea wazi. Let me tell you, unajua ni lazima muweze kukumbuka kitu kimoja. Kule bunge lao hawa wenzetu wangelikuwa pia wanakubaliana na mimi, kule bunge pia kuna na upinzani. Msione kwenda kule bunge ni kwenda tu na kuanza, ni kweli kuna chai ya saa 10, lakini kuna na upinzani. Katika mpinzani mkuu ambaye kwamba alopinga mimi niweze mswada wangu tena, Mungu aiweke internet. Siku hiyo alioipinga Rigathi Gachagua. Nataka mtu apinge leo, na tutawatumia na nyinyi clip pia muweze kuinini. Rigathi Gachagua was on record of having said that he is opposing that motion. Rigathi Gachagua ni nani? Wamjua angalau Rigathi Gachagua, sio? Rigathi Gachagua is the deputy presidential candidate. Ruto amekuwa akiwa yuko hapa anatuambia lugha nyingine. When he went to Naivasha, si alizungumza ya kwa hii itawafaidi sijui nini nini nini. Surely. And then now you know now the worst part is mnatucompare sisi ambao tumekuwa katika mstari wa mbele kupigana, and then you're comparing us with people who are part of the problem. Mimi nimekuonyesha hizi stakabadhi 2014 zikisainiwa, sababu ya where we are in that mess where we are today. 2014 kulikuwa kuna handshake. Please explain to me, Raila Amolo Odinga at that time, sawa, tuzungumzeni kwa kuna handshake sasa hivi. At that time kulikuwa kuna hata handshake? Watu walikuwa tunapigwa matear gas. Huku tunakula matear gas, tukifika Jumatatu tunaenda kupigana bunge, jamaa wanapitisha mambo hivyo hivyo. Sasa wajua ukiniambia mimi ya kwa nini mpaka aweze kuapishwa, my role as a member of parliament, ndio mimi nikakwambia kwa even this constitution, unfortunately, kwa bahati mbaya, wakati BBI ikija, hawa hawa ndugu zetu ndio walikuwa katika mstari wa mbele kwenda kuanza kupinga kwa BBI is about positions, BBI is about positions. And the truth of the matter is BBI, one of the things ilikuwa ilete ni kuwa ni lazima mawaziri waweze kuingia katika lile bunge. Mimi nimewapatia mfano mdogo tu. Right now these are documents. This holds my signature. This was approved for tabling. Hii ni kitu ambacho kwamba iliyojadiliwa katika bunge. Hii ni kitu ambacho kwamba bunge zima iliidhinisha na ikaipigia kura na ikaweza kuikubali. Right now at any given time, si mwaka huu, miaka miwili, mitatu, minne, mitano, this still remains as law unless kuna mtu atakayekuja aseek an amendment to this tena ambayo kwamba itakuwa kuna uthibitisho ya kwa yale nilozungumza mimi ya urongo, ambao is very unlikely kwa sababu mimi sikuforge signature za Wachina, signatures ziko hapa. I'm not the one who forged Henry Rotich signature. Henry Rotich was an appointee courtesy of William Samoei Ruto. So please niulize, nawauliza tena, aliyetufanya tukafika stage hii ni nani? Kisha sasa wewe waniambia mimi ya kwa yule ambaye kwamba aliotupeleka katika tope ndio ambaye atatutoa katika tope.
Lakini mheshimiwa, tumekuwa tukiona viongozi kutoka mikoa tofauti tofauti, endapo jambo linatokea katika eneo lao, wanasimama pamoja na wanakuwa kitu kimoja kuweza kulizungumzia lile swala, haijalishi mirengo ya chama, haijalishi mirengo ya kabila. Ni kitu gani labda kina
Let me tell you, hii kitu mwisho wa kwisha, jukumu letu tumeweza kulifanya liwe ni sheria. The issue now is implementation. Katiba ya Kenya, ndugu, inapeana, kuna mikono mitatu wa serikali. Kuna mkono wa utendakazi ambao kwamba ni executive. Kuna mkono wa bunge, legislation and oversight. Kuna mkono wa judiciary. Sasa mimi mpaka hapa nilipo, pale tulipofika, hakuna utendakazi zaidi kwa niaba ya bunge ambao kwamba umeweza kufanyika kama tulivyofanya sisi, kwa sababu tumeidhinisha through a proper report, ikaweza kupita, ikaweza kukubalika, ikaweza kupigiwa kura na bunge zima, watu wakaweza kuidebate report yangu mpaka tukamalizika, ya kuwa lazima murenegotiate, lazima, kwa sababu haya mambo yote yanategemea ni masala ya kifedha. Sasa kuna implementing body. Implementing body ni serikali. When Raila Amolo Odinga akikwambia ya kwa once I become the implementing body, the executive, I will revert it, he will revert it. Kuliko kuniambia mtu ambaye kwamba he was part of the problem. Unajua mimi nimesoma katika gazeti William Samoei Ruto anasema ya kuwa he will make public. How do you make public something you already know? Si tuambie sahihi.
labda mheshimiwa,
Unajua sasa ukisema ya kuwa kwa nini tubebe misalaba ambayo kwamba si yetu, that is not my cross to be able to carry. Si msalaba. The reason why tunajipiga kifua mpaka tulipo hivi sasa hivi tena, in fact Mungu amejalia mimi nimeenda katika bunge mpaka the last 2-3 days bunge kufungwa, bado mimi na push. Watu wanaenda mbio na makampeni huko Mombasa, mimi niko bunge na push kuhakikisha kwa hili jambo liweze kupita. Tuacheni lawama saa zote ya kusema ya kuwa oh, sijui hivi sijui hivi. At the end of the day this has to be implemented. So nyinyi sasa ni kuamua, watu ni wenyewe kuamua yule ambaye atakayeweza kuimplement hii reversal, is it going to be yule aliyotia katika shida ama yule ambaye kwamba amekubali na ashayazungumza na amesema na ameiweka wazi.
Kwa hiyo utakapokuwa gavana tutarajie utendaji kazi wa Mombasa kurudi baada ya muda gani, pengine kwa faida ya yule mkazi wa Mombasa?
I think katika hali ya kuzungumza na Raila Amolo Odinga ni kwa these issues have to start being processed within the first 100 days, katika siku 100 za kwanza. Ukifika pale Kongowea kuna bango kubwa pale, umeliona? There's a quote by Raila Amolo Odinga. Please, natamani mtu mmoja mwingine, sijui wao nataka watoe quote yao vile William Samoei Ruto alivyokuwa yuko kule Naivasha akisema ya kuwa bandari ikija huko haina neno nini nini, na wao pia waweke bango lao. And then you're asking me now we go and sijui mdahalo ama?
Maswali ni mengi mheshimiwa, maswali ni mengi ambayo yanafika. Hizi karatasi zote nadhani nitakupatia wewe uende nazo kasome moja baada ya nyingine, kwa sababu yote ni maswali ambayo yanaulizwa na wananchi na wakazi wa Mombasa ambao wanauliza moja kwa moja.
Asante.
Lakini labda katika mdahalo juzi huu uliofanyika juzi wa deputy president, kulizungumzia swala la tenda za viongozi wa serikali kupewa tenda za serikali. Swala kama hili Mheshimiwa Abdulswamad unalizungumziaje, na je, liko sawa kuweza mtu ambaye anafanya kwenye serikali kuweza kupatiwa tenda za serikali?
By the way, kitu kimoja ili tu angalau watu wa Mombasa wahisi ya kuwa mbunge wao lile jambo alilofanya. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa Public Investment Committee kwa muda wa miaka 5. Hata siku moja, hata siku moja huu mguu haukukanyaga katika ofisi ya managing director yoyote kwenda kuomba tenda, hata siku moja. Hata siku moja mguu wa Abdulswamad Shariff Nassir haukukanyaga katika ofisi ya state corporation yoyote, na ziko karibu 300, KPA, Kenya Rail, kina nani. Hata siku moja sikuenda kuomba tenda, hata siku moja mguu wangu haukukanyaga katika nini. Hakuna kampuni yoyote related to me in any way ya kwa jina la Abdulswamad Shariff Nassir liko katika biashara fulani. And then secondly, I think laws are very clear in terms of conflict of interest, masala kama hayo yako waziwazi.
Mimi mwenyewe kama Abdulswamad Shariff Nassir, mara ya kwanza kukanyaga katika ofisi ya State Corporation nilikanyaga NHIF baada bunge kufungwa, kukawa hakuna tena vikao wala nini. Nikaambia yule jamaa mkubwa wa NHIF, mimi nimekanyaga hapa, sikuja hapa kwa sababu ni biashara wala nini, nilikwenda pale NHIF kwa sababu hakuna tena issue of conflict ya kwa chairman kuangalia audit za watu, ndo amekuja katika ofisi pale, ilikuwa bunge lishafungwa. The first time nimekanyaga katika State Corporation Office MD ni kwenda kuzungumza na yeye ya kuanikisha apishwa panapo majaliwa, health cover ya wafanyikazi wa county immediately were revived, kisha to come up with a payment plan.
Labda tukielekea
Sasa imagine ile time ile, badala ya kwenda kwa ule MD ningelikuwa nakaa kwenye majukwaa kutokana na watu.
Naona mwelekezi wa muda ananiambia muda wangu umekamilika hapa, lakini labda mwisho kabisa tulizungumzie hili swala la public participation.
Oh.
Umeligusia, lakini naomba mheshimiwa uliweze kuliweka kwa wazi, kwa sababu haya nadhani ndio masuala ambayo yamekuwa kiathiri pakubwa.
Public participation is entrenched in the constitution. See, you know there are some things, kuna mambo mengine sio ati kwa unafanya mtu favor. It is entrenched in the constitution. In the spirit of good governance, people have to be told what it is that is going to happen. Sasa mimi nitakwambia how it is. Usually, a candidate anatoa agenda yake, manifesto yake. Akishinda, that manifesto is converted into a county development plan, ile CIDP, County Integrated Development Plan. Kisha ile is what is used as a basis kwenda katika county assembly na kuomba budget ya kuwa tunataka fedha hivi na hivi na hivi ili hizi ajenda zetu ziweze kukamilika. That is how government is run. But in the process of that, unawaita watu na uwaambie ya kwa mimi niliahidi kitu fulani, sasa nataka kulileta hili jambo hapa na hapa na hapa, watu waweze kujua kitu gani ambacho kwamba kinafaa kuendelea.
Asante sana mheshimiwa.
I'm insisting again, kuna public participation means I inform you. Maoni yako na maoni ya mengine yanaweza kuwa hayakufanana, lakini ni jukumu la serikali kuweza kumjulisha mtu tunafanya jambo fulani fulani fulani. Maoni yako hata kama huyataki ni lazima yasikizwe. Ndio fahari ya kuwa na demokrasia. Naweza nisikubaliane na wewe, lakini nitalinda haki yako kuzungumza yale ambayo kwamba unawataka kuyasema.
Asante sana Mheshimiwa Abdulswamad Shariff Nassir. Labda your parting shot kwa wananchi wakazi wa Mombasa, wa Kenya kwa ujumla, hususan tukiwa tunaelekea katika siku ya uchaguzi. Mheshimiwa, tunataka tulizungumzia
Siku zimebaki ni 18, tukiamkia kesho ni siku 17.
kauli yako kwa Kenya na wakazi wa Mombasa kwa ujumla.
Tukaeni na amani, tuacheni na tuacheni na tuacheni. Enyi wana Mombasa, nisikizeni na nisikizeni kwa umakinifu. Na nataka nichukue dakika moja katika jambo hili, kwa sababu binadamu tuna tabia ya kusahau, lazima tukumbushane.
Naam.
Somalia, nchi jirani, walipigana na nchi ikawa sivyo ilivyokuwa, si kwa sababu hata makabila, lakini matabaka katika kabila, clanism is what made people in Somalia fight. Na tunawatakia nchi yao iendelee na amani. Nchi kama Rwanda, watu walipigana kwa sababu ya tofauti za kikabila. Kwa muda wa masiku machache watu waliuana, ikawa sasa yote kwa sababu ya nini? Kauli za wanasiasa na kugawanya watu. India watu walikuja kuuana, ikawa ni vita vya vita kwa sababu ya dini tofauti tofauti. Hata kama si lolote, tukumbuke ya kwa hii Mombasa ni ya kila mtu, dini zote, rangi zote, kabila zote. Tukumbukeni ya kwa kuna na watoto ambao kwamba wanatuangalia sisi, na wale watoto tuwaachie huu mji uwe bora kuliko tulivyo sisi sasa hivi.
Watoto tuachie mji uwe bora zaidi kuliko vile sisi tulivyo. Asante sana Mheshimiwa Abdulswamad Shariff Nassir, lakini kabla uweze kuondoka, vuguvugu la Okoa Mombasa huwa tuko na pledge hapa ambayo tutakuwa tunafuatilia masala mazima ya yale ambayo tutakuwa tunafuatilia, na endapo Mwenyezi Mungu akujalia kuweza kuingia katika uongozi, tutakuja tena tuweze kukaa na uweze yale ambayo tumekubaliana hapa, yale ambayo utakuwa umepangia kwa Kenya, tuweze kuhakikisha kwamba tunaweza kuyafuatilia na bila shaka tuweze kukuweka katika ule wakati.
Tugeuze hivi basi.
Kubali tukukumbushe.
Unajua umeiweka hivi jamaa za kuona tuwauza Mombasa.
Kubali tukukumbushe kwamba Kuna dhamana ambayo umechukua kwa wakazi wa Mombasa, mheshimiwa.
I think these are very very straightforward ili watu waweze kuelewa ni kitu gani ni only sawa. Public participation, let the public be informed what I'm signing on. Kwanza ni kuprioritize inclusion of Mombasa, that means hii mambo ya SGR iweze kuondolewa ile directive. Pili, implement public participation. Haya ni maneno ambayo nimezungumza mimi sasa hivi ya kuwa public iweze kuwa involved. Unajua watu wataona ulinipa leakage. Tatu ni mambo ya transparent justice for SGR's extensive failings. I think mimi mwenyewe kama Abdulswamad Shariff Nassir, kabla sija sign hii, niliweka saini yangu katika bunge, and you now have a legal basis to actually sue and seek justice na wale walio sign those documents. You now have a legal basis that parliament endorsed nani na nani anafaa kushtakiwa. So I hope that we will now be able to differentiate na lile fujo fujo ambalo kwamba ndugu zangu wanaozungumza. Protect devolution, yani kuweza kuhifadhi ugatuzi. Mimi nimekuwa katika mstari wa mbele na our manifesto is very clear. Tunataka ugatuzi ufike katika mishipa ya wana Mombasa wote. Hatutaki ugatuzi umalizike hata Mombasa. Tunataka ugatuzi uingie chini na chini na chini. Na kwa hayo yote, hii ni signature yangu. Leo ni tarehe.
Asante. Leo tarehe 21 mwezi wa 7. Na bila shaka pia gavana mtarajiwa, nitakupatia maswali ambayo yameweza kuulizwa, yale ambayo tumeweza kuyanakili yote nitakupatia uweze kwenda nayo, na ukipata nafasi kwenye mtandao uweze kuwajibu wananchi, kwa sababu wanataka kujua yale ambayo wameuliza kweli yamejibiwa. Kwa hiyo naomba tafadhali uweze kupata nafasi ya kuwajibu.
Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Abdulswamad Shariff Nassir kwa kuweza kuwa katika ukumbi wetu wa Okoa Mombasa.
Thank you very much.
Mtazamaji, yote ambayo yamejiri hapa, ukumbuke vuguvugu la Okoa Mombasa si vuguvugu la kisiasa, ni vuguvugu ambalo linampa nafasi mfanyi biashara, mwanasheria.
Na mimi ningeomba kuachia hizi karatasi. Hii ni uthibitisho ya kuwa iliweza kuwa table katika bunge.
Asante.
Hii ni signature ya mbunge wenu Abdulswamad Shariff Nassir.
Asante.
Signature yangu ya mwisho kuisign katika bunge ndio hiyo.
Signature rahisi sana hii.
Hii ndio ile page inayozungumza ya kwa sheria inayofaa kutumiwa ni gani na gani, na kwa watu waweze kupelekwa katika EACC.
Asante.
Huu ni mkataba uliosainiwa baina ya China na serikali ya Kenya, Kenya Railways na Kenya Ports Authority. The drafting of this was done, the signing of this was done in 6th November 2014. Haya ndio yalioanzisha shida tulionazo. Hii ni karatasi baina ya Kenya Railways na KPA kuhusiana na kupeana mzigo. Hii ni karatasi iliyosainiwa tarehe 30 Septemba mwaka 2014. Nasisitiza tena, kulikuwa hakuna handshake, hakuna lolote, tulikuwa tukinini. Kwa hivyo watu waongee ukweli, tuache ku na hii nadhani ni kopi yangu.
Asante sana, asante sana mheshimiwa. Asante sana Mheshimiwa Abdulswamad Shariff Nassir.
Asante sana.
Mtazamaji, kufikia hapo tunakamilisha mahojiano yetu ya moja kwa moja.
Na hii ni kalamu yako.
Shukran sana kwa fundi mitambo ambao wameweza kuhakikisha matangazo haya yanakuwa moja kwa moja. Panapo majaliwa tutakuwa tunawaalika viongozi tofauti tofauti, na kesho huenda tukawa naye Daktari Kingi katika ukumbi kama huu, waweze kila mmoja atazungumza yale ambayo amewapangia.
Mpe salamu zangu sana.
Inshallah zitafika salamu zako. Kufikia hapo, mimi ni Ismail Zema, nawatakia usiku mwema. Inshallah.
Are we okay? Aye. Uh-huh. Ask me. It's good you ask me.